Habari, mimi ni Kham Salim, mwalimu wa lugha ya Kituruki ndani ya Mapindi App. Hili ni somo la 10, unit namba 3, tunaendelea. Tuna kazi ya kufanya. Tuna kipengele cha okuma. Okuma mnakumbuka nyuma ni kusoma. Lakini mada yetu ni social gruplar, ni makundi ya kijamii, makundi ya kisocial. Makundi ambayo yana kutanisha watu mbalimbali, wanajuana, wanafanya vitu vyao pamoja, na kuweza kufanya yale maelewano au mahusiano baina yao kuwa mazuri na kukua na kushirikiana katika vitu na project tofauti. Kwa hiyo ni social group plus. Sawa, vikundi vya ujamaa au vikundi vya kijamii. Ya, tunaweza tukasema ni hivyo. Kwa hiyo leo tuna film kulübü. Film kulübü ni klabu ya filamu. Mimi nitasoma hapa kupitia kitabu, alafu na nyinyi mtafuatisha hapa nione tuko sawa sawa. Alafu baadaye tutasoma la pili kwa kuweza kutoa maana zake. Film kulübü. Biz eski, yeni her tür filmi izliyoruz. Televizyonda diziler izliyoruz. Arkadaşlarımızla sinemaya gidiyoruz ve filmler hakkında sohbet ediyoruz. İnternette yorumlar yazıyoruz. Sawa. Ni maelezo kuhusu klabu ya filamu. Anasema hivi: biz eski, yeni her tür filmi seviyoruz. Sisi eski ni ya zamani. Sisi ya zamani, mpya na aina zote au aina yoyote ya filamu tunaipenda. Kwamba sisi mpya, anasema sisi za zamani, mpya, aina zote za filamu tunazipenda. Televizyonda diziler izliyoruz. Tunatazama tamthilia kwenye TV. Televizyon. Sawa. Televizyon mpaka hapa inakuwa ni neno kamili tayari. Televizyon mpaka hapa. Kutoka huko mpaka hapa. Alafu da ina undani kama mnakumbuka. Kwa televizyonda diziler izliyoruz. Dizi mpaka hapa ni neno moja. Umoja, dizi, tamthilia. Alafu ukichukua ya baler inakuwa ni tamthilia nyingi. İzliyoruz. İzlemek asili ya kitendo, izliyoruz ni kitendo ambacho kina wakati ndani yake, lakini kina uz, nyongeza ya uz ya wanaozungumza ambao ni biz, kama mnakumbuka. Anaendelea. Arkadaşlarımızla sinemaya gidiyoruz ve filmler. Hapa itakuwa ni filmler. Katika kuandika haraka nimesahau ara. Kwa hiyo hapa kuna ara, itakuwa filmler, filamu nyingi. Kwa hiyo ve filmler hakkında sohbet ediyoruz. Arkadaş mpaka hapa rafiki, arkadaşlar marafiki, arkadaşlarımızla, arkadaşlarımız ina ubinafsi, inaongeza umiliki au inaonesha umiliki wa kitu fulani. Kwa hiyo marafiki zetu, halafu la, mnakumbuka hata kuna somo lililopita kwamba na, pamoja na. Kwa hiyo arkadaşlarımızla, pamoja na marafiki zetu, sinemaya gidiyoruz, tunakwenda sinema na marafiki zetu, tunakwenda sinema pamoja na marafiki zetu. Sawa. Sinema mpaka hapa ni neno kamili. Hii ya imeongezeka katika kanuni za lugha, tutakuja kuisoma kwenye somo la 11 au 12. Msio na wasiwasi. Kwa nini ya, kwa nini sio vingine. Kwa hiyo tunakwenda sinema pamoja na marafiki zetu mpaka hapa. Ve na filmler hakkında sohbet ediyoruz. Na tunapiga story kuhusu au kuhusiana na filamu. Kwa hiyo wanaenda sinema na marafiki zao, Lakini pia huko huko wanapiga story juu ya filamu. Hakkında ni kuhusu, kuhusiana na filamu. Sawa. Halafu anaendelea internette, internet. Mpaka hapa ni internet, yani internet. Ukiongeza hii te inakuwa internette. Mnakumbuka au sio? Ndio kite hapa kuna dade, tate. Kwa hiyo hapa imekuwa te, internette kwa sababu kuna t nyuma. İnternette yorumlar yazıyoruz. Tunaandika maoni kwenye interneti kuhusu hizo filamu, of course. Kwa hiyo yorum mpaka hapa ni oni, yani comment. Lar ni wingi, kwa hiyo inakuwa ni maoni au comments. Halafu internet ni kwamba kwenye website za internet na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hebu tuangalie tena klabu nyingine ya pili tuweze kuchambua na kung'amua vilivyo zaidi. Tafuta hii alafu nitaandika klabu nyingine. Nitaandika klabu nyingine tuone maelezo yake yana tofauti ipi. Naam, nimeshaandika hapa klabu nyingine kuhusiana na Gezi Kulübü. Gezi ni matembezi, kwa hiyo hii ni klabu ya matembezi au ya kusafiri safiri. Sasa nitasoma kwenye kitabu hili nyinyi mfuatishe hapo kwanza kwenye matini, nione mnaweza kutakip, mnaweza kufuatilia neno ninalosoma. Mnakumbuka hata wakati tunajifunza kusoma kwenye darasa la kwanza, mwalimu anasoma, nyinyi mnafuatisha kwenye kitabu, alafu anasema ehe, fulani endelea, aone ulipoendelea ndipo alipoishia mwalimu. Kwa hiyo na mimi nafanya hivyo. Hii ni Gezi Kulübü. Biz seyahati çok seviyoruz. Her yere gidiyoruz. Değişik ülkelerden insanlar ile tanışıyoruz ve sohbet ediyoruz. Oralarda farklı yemekler yiyoruz. Fotoğraflar çekiyoruz ve internet sitemizde paylaşıyoruz. Seyahat kitapları okuyoruz. Bizim bavulumuz her zaman hazır. Sawa. Hayo ni maelezo ya watu wa klabu ya filamu. Ya matembezi wanavyojidai hivi. Tuitafsiri sasa. Anasemaje? Biz seyahati çok seviyoruz. Sisi tunapenda sana kusafiri. Seyahat ni safari. Seyahati ni kusafiri. Kwa nini hapa imeongezeka i? Neno la asili linaishia hapa seyahat. Hiyo i imeongezeka hapo ili kuonesha hiki kitendo, hili jina au hiki kitu kilichotajwa hapa ndicho ambacho ni, nasemaje, kitendwa, mafuulu. Kuna baadhi ya vitendo au kuna baadhi ya vitendo vinabadilisha mtendwa, vinalazimisha kuongezewa kitu mbele hapa. Kwa mfano, kitap okuyorum. Kwenye kitabu hatujaongeza kitu. Sawa. Kitendo okumak ni kitendo cha kawaida yani. Lakini kuna vitendo ambavyo vina feelings ndani yake, kupenda, kuhuzunika, kuhuzunisha, vikiwa vina hisia ndani yake hivyo vitendo, basi mtendwa siku zote anakuwa anaongezewa i au e au u au o kwa mujibu wa eneo alilopo. Tutakuja kuchambua katika masomo yaliyopita, kwa hiyo msijali kabisa. Biz seyahati çok seviyoruz. Sisi tunapenda sana kusafiri. Her yere gidiyoruz. Sawa. Tunakwenda kila sehemu. Tunakwenda kila sehemu. Wao si wanapenda kusafiri, kwa hiyo ni watu wa kwenda kwenda tu. Değişik ülkelerden insanlar ile tanışıyoruz ve sohbet ediyoruz. Sawa. Değişik ülkelerden. Kutoka, den ni kutoka, ler ni wingi wa nchi, ülke ni nchi. Kutoka nchi mbalimbali, nchi mbalimbali. Değişik ni tofauti, nchi tofauti.
au nchi mbalimbali. Kwa hiyo değişik ni tofauti. Sawa, ni tofauti. Ehe. Kwa hiyo değişik ülkelerden, kutoka nchi tofauti, insanlar ile tanışıyoruz. Tunajuana na watu. İnsanlar ni watu, insan ni mtu, lar ni wingi kama kawaida. Ile ni kiunganishi cha tunajuana na watu. Sawa, tanışmak ndio kama mnakumbuka ile tanıştığımıza memnun oldum. Tanışmak asili ya kitendo, tanışıyoruz kitendo chenye wakati uliopo, lakini pia kuna nyongeza ya anayezungumza, dhamiri, yani sisi. Ve na sohbet ediyoruz. Na pia tunafanya mazungumzo, tunapiga nao story hao watu ambao tumefahamiana nao. Oralarda farklı yemekler yiyoruz. Oralarda huko tulipo, kuna hizo nchi. Oralar ni kwamba ni eneo ambalo hatulijui au halijulikani, tunalitaja eneo fulani. Kwa hiyo huko tuliko, oralarda da eneo ndani au kama ni sehemu ambayo ina mipaka. Kwa hiyo oralarda farklı yemekler yiyoruz. Tunakula vyakula tofauti. Sawa, tofauti ni farklı. Farklı yemekler, vyakula tofauti, vyakula vya aina nyingi tunaweza kula. Halafu fotoğraflar çekiyoruz. Tunapiga picha nyingi ve internet sitemizde paylaşıyoruz. Na tunazituma, tunaposti kwenye internet sitemizde, kwenye tovuti ya internet, tovuti yetu ya internet tunaziposti hizo picha. Internet, site mpaka hapa ndiyo tovuti, ndio neno kamili tovuti. Miz, tovuti yetu. De, katika tovuti yetu, katika tovuti yetu ya internet. Paylaşıyoruz. Paylaşmak asili ya kitendo. Paylaşıyoruz, tunaziposti wakati uliopo na nyongeza ya watu wanaozungumza, yani dhamiri. Seyahat kitapları okuyoruz. Tunasoma vitabu vya safari, vitabu vinavyohusiana na masuala ya safari, labda kutembelea nchi moja, nini vya kufanya, gharama zake zikoje, nini ya kuzingatia, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanasoma vitabu vya safari. Halafu bizim bavulumuz her zaman hazır. Bizim yetu sisi. Bavul mpaka hapa ni neno kamili. Bavul ni begi. Sawa. Bavulumuz ni begi letu. Sawa, begi letu. Her zaman, wakati wowote ule. Wakati wowote ule au kila wakati. Her zaman, kila wakati. Hazır, liko tayari. Hazır ni kitu ambacho kiko tayari, kinasubiri tukio maalum. Kwa hiyo hii ndio klabu ya watu wa kutembea. Wewe unapenda kuwa klabu gani? Klabu ya filamu au klabu ya watu wa kutembea tembea? Mimi napenda niwe hapa. Sijui nyinyi. Naam, huu ni mwisho wa somo la 10. Sasa tutaenda kuangalia somo la 11 ambapo tutaangalia vitu tofauti. Tutaenda kuona mada yetu itakuwa ni nini. Kwa hiyo tukutane katika somo la 11. Kwa heri. Mapindi App, elimu kiganjani.